It's Friday. Karibu kwenye News Basement siku ya leo. Tayari tumeianza weekend na sasa hivi ni usiku tayari, so najua kila mtu bila shaka umetoka out ndo unarudi na vitu kama hivyo, so it's okay. Na bado tuna Jumamosi, Jumapili za hang out na familia na marafiki. I say itakuwa weekend poa sana, naamini kwako. Mimi kwangu pia imeshaanza kuwa poa. Nikukaribisha kwenye News Basement siku ya leo. Siko mwenyewe, nitakuwa na Tay ambaye atakuja hapo baadaye kwa ajili ya kukupa habari za entertainment, tukizingatia leo ni weekend. Tuwe pamoja mpaka mwisho wa show. Naitwa Favi. Welcome back. Jambo la kwanza ambalo natamani ufanye ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu. Na sasa hivi nataka nikakupatie kwa haraka kabisa story ambazo tunazo kwa siku ya leo zilizotufikia hapa. Na story ya kwanza kabisa ambayo ninayo kwa siku ya leo ni story ambayo inamhusu mwanamke ambaye amemkatakata mume wake kwa mapanga na kumuua akisema kwamba sio chaguo lake. Hiyo inatokea ni ndani ya wiki mbili tu baada ya ndoa yao. Ilikuwaje? Mwanamke huyu bwana anaitwa Happy Nyasumo mwenye miaka 18 na ni mkazi wa kata ya Maji ya Moto wilaya ya Serengeti katika mkoa wa Mara. Anashikiliwa kwa kosa la kumuua mume wake anaitwa Bebe Mbogo mwenye miaka 26 kwa kumkata kwa panga shingoni kwa madai kwamba halikuwa chaguo lake baada ya wiki mbili tu kupita tangu kufunga kwa ndoa yao. Happy ameolewa Machi 31 na alitolewa mahari ya ng'ombe 6, lakini ndani ya wiki moja Happy alirudi kwao kijijini kuambia wazazi wake kuwa huyo mwanaume sio chaguo lake na warudishe ng'ombe zake. Hata hivyo wazazi walikataa kata kata na kumtaka arudi kwa mumewe kwa kuwa ndoa ni kuvumilia. Baada ya kuambiwa arudi huko, akielezea tukio hilo diwani ya kata ya Majitoto, huyu anaitwa Johannes Masirori, amesema Aprili 14 saa 4 usiku baada ya mume wake kulala fofofo, Happy alimuua mume wake kwa kumkata na panga kali shingoni mara 3. Panga hilo mumewe alilinoa kwa ajili ya kukatia miti ya kuchomea mkaa. Sasa hivi tunavyozungumza, msichana huyu ameshikiliwa na polisi na uchunguzi unaendelea. Imekuwa ni habari ambayo inasikitisha. Ndani ya wiki mbili hatuwezi kuamini kwamba ndoa inaweza ikamshinda mtu kwa kiasi hicho. Lakini pia inatupa wanawake kuogopwa na wanaume, kwa sababu mwanaume ataogopa hata kulala usiku anaposikia habari kama hii. Ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine inasikitisha. Lakini sijajua kwamba ni kwa nini ndani ya wiki mbili binti huyu amshinde kabisa mwanaume huyu. Lakini pia wazazi watumie hekima pale ambapo binti anarudi nyumbani. Mimi nahisi kama wangekuwa wakasuluhisha kwa pamoja au wakaongea na binti, wakaongea na kijana kwa pamoja kujua chanzo cha tatizo ni nini na namna gani litatatulika, ingekuwa ni tofauti na sasa hivi tunavyozungumza, kwa sababu sasa binti alipoambiwa arudi nyumbani ndipo changamoto hizi zikatokea. Imekuwa ni tukio ambalo limenisikitisha sana sana sana, na ninajua kwa namna moja ama nyingine jamii yote kwa ujumla itakuwa imeguswa na msiba wa kijana huyu. Binti ana miaka 18, ni mdogo sana kufanya tukio kama hili. Sawa, tukitoka hapo tunaenda mpaka kule Nigeria ambapo tukio lingine lililotokea la kunisikitisha pia ni la mwanamke ambaye amemuua mtoto wake wa kiume wa kambo kwa sababu tu mwanaume alikuwa haitunzi familia. Tukio hili ni la kusikitisha ambalo linamuonyesha kama unavyoona kwenye picha mwanamke huyu akiwa ameshika sindano na kichupa pembeni ambacho hatujui kwa kweli ilikuwa ni dawa gani ambayo alikuwa anaitumia. Lakini mwanamke huyu alimwekea dawa hiyo mtoto wake wa kambo wa kiume kwa madai ya kwamba mwanaume alikuwa hawahudumii yeye pamoja na binti yake. Mwanamke huyu ameolewa kwenye familia akakuta mtoto wa kiume na yeye alikuwa na binti yake wa kike. Lakini mwanaume sijajua ni changamoto za fedha au ni nini ambacho kinatokea, akawa haprovide vya kutosha kwa huyu mwanamke kufurahia. Hivyo mwanamke huyu akaamua kumwekea mtoto huyu dawa akiwa anadai kwamba alitamani tu aumwe ili mwanaume huyu basi atumie fedha zake nyingi kwa ajili ya matibabu ya mtoto huyu, lakini ikawa kinyume na mtoto akafariki. Inasikitisha, lakini pale wazazi ambapo wanatengana au wanaachana ni vizuri kuangalia namna watoto watakavyokuwa katika mikono salama. Mama kuondoka kumwacha baba alee peke yake sidhani kama ni jambo la hekima sana. Mara nyingi hekima inakuwa ni mama kubaki na mtoto, kwa sababu tunaamini malezi ya mama kulikoni baba. Mwanaume ni mhangaikaji, mtafutaji, Atatoka asubuhi arudi jioni, hajui mazingira aliyomwacha mtoto siku nzima yamekaje. Kwa hiyo uangalizi mzuri zaidi unakuwa unabaki kwa mama. Hivyo tungeomba wanawake Unapoona unaondoka nyumbani, basi tafuta namna ambavyo maisha ya mtoto yatakuwa salama. Watoto wanaathirika, lakini kutokana na makosa ya wazazi. Lakini sidhani kama kuachana pia ni suluhisho sana. Kwa wale vijana wenzangu, kabla hujaingia kwenye ndoa, basi ni vizuri ukaangalia ni mwanamke wa namna gani unaoa, ni mtu wa namna gani unaweza kwenda naye katika safari hii ya maisha ya ndoa mpaka mwisho. Je, kuna kuachana? Kuna viapo tunachukua kanisani, tunachukua misikitini vya kupendana siku zote kwenye shida na raha. Hivi vinakuwaga vinaenda wapi katika changamoto kama hizi? We will be right back. Karibu tena kwenye show, na sasa hivi nataka nimlete mnyama Tei. Najua amekuandalia vitu vingi vizuri vya entertainment katika usiku wa leo. So Tei, let's go.
Ndiyo malkia wangu wa nguvu Pendo. Leo mimi bwana ninapenda sana tukae kiburudani burudani zaidi na tumcheki huyu mtu almaarufu kama Mr. Two Sugu. Unaweza kumuita Joseph Mbilinyi pia au Jongwe, wewe tu ambavyo utapenda kumuita. Leo nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii, nikapita kwenye page yake ya Instagram ambayo anatumia Jongwe_. Ameandika kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Mimi nimekipenda na ndio maana nikasema leo lazima tushare kuhusiana na hili jambo kutoka kwa huyu Sugu, aliwahi kuwa mbunge wa pale Mbeya mjini. Amesema hivi: mimi Joseph Mbilinyi, mfanyabiashara wa Mbeya, natangaza kusitisha mpango wa kuhamishia baadhi ya biashara zangu kwenda Blantyre, Malawi na South Africa. Hatua hii ni kusapoti hatua anazochukua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kurudisha confidence ya biashara na wafanyabiashara nchini. Ndicho ambacho amekisema au ndicho ambacho amekiposti Sugu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kabisa kwamba sisi tunasema tunamuunga mama, tunasema mama kasema. Kwa hiyo kwa sababu mama amesema, na sisi tunaendelea kusimama na mama, na ndivyo ambavyo Sugu pia ameamua kusimama na mama. Mama amesema wafanyabiashara na wawekezaji waje nchini kwa wingi na mamlaka husika zisiwabane wawekezaji na wafanyabiashara. Basi kwa sababu sisi tunatii kauli ya mama, mama akasema hivyo, nasi tunasimama na mama. Naye Mr. Two Sugu aka Jongwe mwenyewe, moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa sana kwenye muziki wa hip hop na muziki kwa ujumla nchini Tanzania, naye pia kasimama na mama.
Sawa, baada ya kusikia habari hizo naamini umeenjoy kabisa. Mimi sina la ziada zaidi ya kukutakia tu weekend njema. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho. Mimi naitwa Favi. Shukrani za kipekee kwa Mbaruku Khan ambaye ni producer wa kipindi hichi, lakini pia zaidi sana Kisanga behind the camera. Shukrani sana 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 sana, lakini pia kwa kipekee shukrani Tei kwa habari za entertainment kwa siku ya leo. Tukutane Jumatatu.